Waziri wa Mambo ya Nje wa Norway anayeshughulikia masuala ya ushirikiano wa maendeleo ya kimataifa na nchi za Nordic, Mheshimiwa Anne Beathe, amewasili nchini kwa ziara ya kikazi ya siku tatu kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2022. Baada ya Waziri Anne kuwasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, alipokelewa na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula. Akiwa nchini, Mheshimiwa Anne kwa nyakati tofauti atakutana na kufanya mazungumzo na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Dr. Selemani Jafo, na Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Anthony Mavunde. Aidha, Mheshimiwa Anne Beathe pia anatarajiwa kutembelea mradi wa mpango wa kunusuru kaya masikini TASAF pamoja na mji wa serikali Mtumba jijini Dodoma ili kujionea maendeleo na mikakati ya serikali katika kufanikisha miradi hiyo. Tanzania na Norway zinashirikiana katika sekta za elimu, afya, kilimo, uwekezaji, miundombinu, nishati, madini, tehama, utafiti, maboresho kwenye mifumo ya ukusanyaji wa kodi, uchangiaji wa bajeti kuu ya serikali, misitu, demokrasia, haki za binadamu, usawa wa jinsia, utunzaji wa mazingira na ukuzaji wa sekta ya biashara. Maeneo mengine mtambuka ya ushirikiano ni pamoja na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, utawala bora, usimamizi wa migogoro, amani na ulinzi duniani. Tafadhali endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ili uweze kupata habari mbalimbali zinazoihusu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki.